Nafurahishwa na mashindano haya ya kina mama. Kila mara mimi napokuta mambo kama haya hujipiga mfano mimi mwenyewe Walidi Alhadi Omar Kawambwa. Nasema leo mimi nisingekuwa kwa nafasi hii isipokuwa mama yangu Sheikh Athman. Unamjua Bi Kijakazi. Mama yangu alipambana sana kwa sababu yeye alisoma Qur'ani, na nilivyomuona mama yule akisomea hii Qur'ani nimekumbuka lafudhi zake, niko mbele ya BK mimi ananifundisha Qur'ani. Wallahi niwaambie wanahabari, mama yule yupo hai mpaka leo na namuombea Mungu sana. Sometime huwa nikajitizama katika eneo na society nilozaliwa mimi namna ilivyokuwa na nikachomoza mimi, basi simuoni yote isipokuwa namuona yule bibi. Kwa hiyo nafurahi sana nikiona mambo haya yanashikwa na akina mama. Wakina mama nyinyi ndio dunia hii. Al-ummu madrasa. Niwaambie mpana kujirudisha nyuma. Qur'ani ni moja katika vitabu vya miujiza. Miongoni mwa miujiza ya Qur'ani ni namba zilizomo ndani ya Qur'ani. Wakina mama mmetajwa mara 24 ndani ya Qur'ani na wanaume mmetajwa mara 24 ndani ya Qur'ani. Maana yake nini? Hawa ni mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja. Na hata ukirudi katika historia nyuma, mwanamke ametoka katika ubavu wa nani? Kwa hiyo ni mtu mmoja tu. Sawa sana mimi kung'oa ndevu yangu itakuwa bado mimi tu. Au ndevu kitu kingine na mimi kitu kingine. Nacholenga hapa, msirudi nyuma, chukueni nafasi yenu, iongozeni dunia inayokwenda kuanguka. Sisi hatusemi tushashindwa, lakini tunaelekea kushindwa. Kwa sababu tumebaki kushindana tu. Leo hii kila unayemuona shekhe basi amtafute shekhe mwenziwe ambomoe. Ndo raha yake. Yaani mtu kasoma miaka 50 huko, lakini akija mjini hapa na elimu yake amtafute Sheikh Kaporo awe hana maana katika jamii. Kwa vitu vidogo tu tafiha na vitu ambavyo vipo, elimu haiko hivyo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo mimi najua hiki, wewe unajua hiki, twende tutakutana mbele ya safari huko. Lakini kila mmoja anatakiwa abaki, anataka abaki peke yake. Nibaki mie tu Walidi Dar es Salaam nzima hii. Sasa atakuwa alokosea kuumba Mungu basi. Na nasema haya kwa sababu najua anakwenda viral. Wakina mama sasa, nendeni mkashikamane, mtu overtake. Nendeni mfanye kazi yenu. Na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umefika wakati wa kuyazindua mashindano haya, na niseme sasa leo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2025 nimeyazindua mashindano ya kuhifadhi kwa kina mama chini ya Madrasatu Ummul Mu'minin Aisha kwa taasisi ya
Takbir.
Kwa hiyo yamezinduliwa rasmi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mbele yangu na ratiba kidogo ya utaratibu au mchakato mzima wa mambo utavyokuwa. Leo tumeyazindua, lakini kuna mwanzo wa usajili. Watu wajisajili, wajitokeze kuanzia hii leo mpaka tarehe 25 ya mwezi huu. Huo wote ni muhula au muda wa watu kujisajili. Popote yanapofika matangazo haya, basi watu waambizane zaidi ili waje kujisajili. Na mchujo mwanzo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 2025. Tutaendelea na mchujo mpaka tarehe 22 mwezi huo huo wa 6 mwaka huu 2025. Baada ya hapo sasa tutaingia katika fainali, na fainali itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 2025, mahali katika wilaya yetu hii ya Ilala. Sheikh Adam Mwenyepingu bado dodo linakuangukia, maeneo ya Posta Mpya, ukumbi wa Julius Mwalimu Nyerere maarufu sana. Tunafanya matukio yetu mengi pale, na mgeni rasmi tunamtarajia atakuwa bibi yetu wengine, mama yetu Bi Siti Mwinyi, ambaye mke wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Nyote mnakaribishwa na mashindano yamezinduliwa rasmi. Takbir!
Allahu Akbar. Katika jitihada za kumwelimisha mwanamke, Qur'ani lazima iwe ndiyo kipaumbele cha kwanza kabla ya elimu nyingine. Ni wazi kuwa suala la kuhifadhisha Qur'ani limepewa kipaumbele cha kipekee na taasisi hii kwa kuwa ndiyo msingi mkuu wa elimu na maarifa. Alhamdulillah, UMAIF inamiliki kituo cha kuhifadhisha Qur'ani kwa watoto na kina mama. Bila shaka ni dhahiri kuwa katika kuwahifadhisha Qur'ani kina mama watu wazima, juhudi kubwa inahitajika kutokana na majukumu mazito na makubwa wanayokabiliana nayo, hali inayosababisha changamoto kubwa ya kushiriki kwao kikamilifu katika shughuli ya kuhifadhi Qur'ani sambamba na shughuli nyingine za kitaaluma kwa ujumla. Ili kuamsha hamasa kubwa zaidi katika jamii, UMAIF haikutosheka kuwa na kituo cha kuhifadhisha Qur'ani pekee, bali pia iliamua kwa makusudi kabisa kuasisi mashindano ya Qur'ani. Ndipo mnapo mwaka 2013 ilipoasisi mashindano haya makubwa, mazuri na ya aina yake. Mashindano ambayo yalianza ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata, na kupanda ngazi kutoka ngazi ya kata, mkoa na hatimaye hivi sasa kufikia ngazi ya kitaifa. Mashindano ambayo yakishirikisha washiriki wenye umri wa kuanzia miaka 25 na kuendelea kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Makundi ya mashindano haya mwaka huu ni kama ifuatavyo. Tutakuwa na juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 10, 15, 20, 25 pamoja na 30. Lakini pia kwa kipekee kabisa tutakuwa na kundi maalumu ambalo kundi hilo huhusisha akina mama waliokuwa zaidi ya miaka 70. Lakini pia tuna wale ambao ni walemavu wa macho ama walemavu wa viungo vingine na wale wanaosoma kwa njia ya namba, yani tahqiqi tashjia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.